Dr. William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Mheshimiwa William Ruto ni mwanasiasa alivyochipuka 1992 wakati wa Youth for KANU ama vijana wa KANU mwaka 1992 wakati wa serikali rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya Mheshimiwa ama aliyekuwa Rais Daniel Toroitich Arap Moi mwenda zake. Mheshimiwa William Ruto alipochipuka 1992 walikuwa wao ndio walikuwa na usemi, vijana wa Moi, vijana wa KANU, vijana ambao wanafanya maslahi ya Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto hakujifunza siasa kwa njia ya uweledi. Mheshimiwa William Ruto alijifunza siasa ya udikteta, siasa ya divide and rule forever, gawanya alafu kisha watawale milele. Hiyo ndio dhana ambayo Rais Daniel Toroitich Arap Moi alikuwepo nayo, ambapo William Ruto aliridhi siasa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa pili mwenda zake Daniel Toroitich Arap Moi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara ya kwanza na kwamba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Tuandamane hadi tamati. Rais William Ruto ni mwanasiasa, sio manager. Mheshimiwa Rais ni mwanasiasa yenye anajawa na maki. Mheshimiwa William Ruto ni mwanasiasa yenye anajua hesabu ya kugawanya kisha utawale milele. Lakini siasa hizo ni za zama za kale. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto amejikuta njia panda, njia ya mgogoro kati ya serikali lake na wananchi waliomrauka kumchagua Mheshimiwa William Ruto kama rais wa tano mchapakazi. Ruto amejikuta njia panda na wananchi, kisha na maana kelele imekuwa mingi ndani ya serikali lake, ilimlazimisha avunje mabaraza ya mawaziri, lakini bado mambo imechemuka ndani ya serikali ya Daktari William Ruto. Mheshimiwa Ruto anafaa kuelewa ya kwamba siasa imebadilika pakubwa kwa sababu wananchi wamerefuka. Wakati wa Moi wachache ndio walisoma, lakini mwaka huu ama wakati huu watu wengi wamekula kitabu, wanajua mabaya na mazuri. Sasa rais hako mahali patari kama kiongozi taifa letu, kwa sababu wananchi wanajua sheria, wanaelewa haki yao, wanajua kanuni na katiba, pia wanajua ni mambo ama jambo hipi ambayo Mheshimiwa Rais anafaa kutekeleza na yapi haifai kutekeleza. Hapo ndio Mheshimiwa Rais amejikuta kwenye migogoro na wananchi wa taifa lake ambaye yeye ndio rais wa Jamhuri wa Kenya.